Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yetu ya leo kwa dakika hizi chache tutataka kukumbushana wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naqif liyawm ma'akum ma'a wasiyatun nabawiyya, wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasia huu ndugu zangu katika imani, twafahamu kwamba yule ambaye atakayeshikamana na wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakuwa mwenye kufaulu katika maisha haya duniani na maisha ya akhera. Miongoni mwa wasia ambao tunauchukua leo ni wasia ambao uliopokelewa na Imamu al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail, Imamu al-Bukhari. Wasia huu ndugu zangu katika imani, min tariqi Zubair ibn Adi radhiyallahu anhu wa ardhah, qala ataina Anas ibn Malik. Huyu Zubair ibn Adi anasema tulimwendea Anas ibn Malik Abu Hamza. Anas ibn Malik mashuhuri kwetu sisi sote tunamfahamu, ambaye alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ameishi katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam takriban miaka 10. Amelelewa katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anas ambaye ni miongoni mwa masahaba ambao wamechukua elimu kubwa sana kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Basra, Katika mji wa Basra. Japokuwa wako masahaba wengine ambao waliokufa waliochelewa kama Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi ambaye amefia katika mji wa Madina. Huyu amefia Basra, Abu Hamza Anas ibn Malik. Kwa masahaba wengi na waliokuwa sighar sahaba na hata sigharu tabi'in na kibaru tabi'in ambao walikuwa wanakwenda kuchukua elimu kwa Anas ibn Malik. Kwa miongoni mwa wao anasimulia Zubair ibn Adi radhiyallahu anhu ardha, qala ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardha fashakawna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Anasema tukamwendea Anas kwenda kumshtakia yale ambayo tunayoyapata kutokana na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mnafahamu yaliyojiri kwa masahaba na baada ya masahaba, ambao ilikuwa ni bishara yale ambayo alikuwa ameyatabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa miongoni mwa watu ambao alikuwepo zama hizo ni Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Kwa hiyo wamekwenda kumshtakia kutokana na wao kuona dhulma wanaofanyiwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wanakwenda kwa nani? Wanakwenda kwa Anas ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kumwelezea Anas, aliwaambia neno moja, aliwaambia isbiru, kuweni na subra kwa yale ambayo mnayoyapata kutoka kwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Isbiru, kuweni na subra, fa innahu la yati alaykum zaman, kwa hakika haiji zama illa walladhi ba'dahu sharru minhu, ila kila zama ambayo inayokuja, nyakati ambazo zinazokuja, ile inayofuata inakuwa ni mbaya, yenye shari zaidi kushinda ile ambayo ilikuwa imeondoka. Leo alhamdulillah tuko siku ya Jumatano, lakini siku ya Jumatano ina kheri kubwa kushinda Jumanne ya jana na kushinda wiki iliyopita. Kwa kila siku zinavyozidi kwenda ndio shari inavyokuwa kubwa zaidi kushinda zile ambazo zilizokuwa zimepita. Anas anawaambia wale ambao waliomfuata akiwemo Zubair ibn Adi kwamba kila zama zinazokuja zinakuwa zina shari zaidi kushinda zile ambazo zilizokuwa zimeondoka. Hatta talqahu rabbakum, itakwenda hivyo hivyo mpaka mtakutana na Mola wenu. Kisha Anas anasema haya mazungumzo ambayo ninawaambia, sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, nimeyasikia mazungumzo haya, maneno haya kutoka kwa mtume wenu ambaye ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, haya yamezungumzwa zama zile, kwamba ikiondoka siku moja ikafata nyingine, shari inakuwa inaongezeka kila siku. Vipi leo kwa zama hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujaalia mimi na wewe leo tunaishi katika zama zimejaa kila aina ya fitna, zama mbaya, zama ambazo kila mmoja anahitajia kila wakati amwombe Allah amweke kwenye thabata na kwenye haki. Sikwambii zama za kiulimwengu peke yake, hata zama za ndani ya dini bado kuna challenge iliyokuwa kubwa. Kwa kila mmoja anahitaji sana msaada wa Allah kutokana na fitna ambazo zilizokuwepo, ili Allah ampe subra ya hali ya juu, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo kuwa ni ngumu sana. Na ndugu zangu katika imani, sote tunafahamu kwamba lengo la kuumbwa na Allah akatuweka katika huu ulimwengu ambao mimi na wewe tunaishi hivi sasa ni zama ambazo au kuumbwa kwetu ni ili Allah atupe mitihani. Ndio lengo ambalo Allah ametuumba nalo. Na yeye mwenyewe Allah anasema, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la uzazi ambalo lilochanganyikana kati ya mwanamume na mwanamke. Nabtalihi, ili tumpe nini? Mtihani. Kwa uwepo wetu katika mgongo huu wa ardhi ni kupata majaribio ambao Allah anatupa mitihani ya kila namna, aone kwamba je, yale ambayo tulioelekezwa katika mizani ya kisheria tutayafata ili tuwe wenye kufaulu kwa msaada wake Allah, na yale ambayo tutakuwa tumekatazwa kuyaepuka ili Allah atukinge na adhabu yake. Kwa hiyo tupo katika hali zote. Ukiwa tajiri uko kwenye mtihani, ukiwa maskini uko kwenye mtihani, ukiwa na mali uko kwenye mtihani, bali ukiwa katika maradhi uko kwenye mtihani. Yahitaji ili ufaulu katika mtihani huu, watakana uwe una subra, ambao subra hii ambao ndio nuru ya kuweza kuongoza wewe katika kwenda kufaulu kwenye mtihani kama huo. Lakini ndugu zangu, kila mmoja anapewa mtihani kadri ya imani yake. Kila mmoja anapewa mtihani kadri ya imani yake, kwa sababu sifa ya Allah ni sifa ya uadilifu. Kwa hiyo humpa mwanadamu mtihani ili mtihani ule aweze kuufaulu, awe ni kipenzi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu anaweza kujiuliza, limadha ana, kwa nini mtihani huu unanipata mimi? Kwa nini unanipata mtihani huu unanipata mimi, hauendi kwa mwenzangu? Limadha ana, kwa nini ni mimi tu si mwenzangu? Pengine kapata mtihani wa maradhi, akawa na subra katika maradhi yale, imekwenda Allah akampa shifa, lakini anamaliza tu, mara anaingia kwenye familia, pengine mitihani inayomkuta tayari ana ugomvi wa kifamilia, hajaumaliza amefiliwa, hajamaliza mali yake inaanza kuputika, hajamaliza kadha, akimaliza inakuja hili, akimaliza inakuja hili, mpaka anakaa chini, limadha ana, kwa nini ni mimi si mwenzangu? Jawabu, lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka, idha ahabba abdan, anapompenda mja wake, ibtala, anampa mtihani. Kwa wewe Muislamu, yale yote ambayo yaliokuwa yamekupata yenye maumivu yaliyokuwa makali, Kutokana na ubinadamu uliokuwa nao, kila aina ya mtihani ambao umekusonga wewe, chukua hilo moja, la pili, la tatu, la nne, la tano, kila aina ya mtihani ambao umekupata wewe, khudhi al-ashya allati tuulimuka ala qalbik, ambao mtihani ule umekuumiza katika moyo wako, annaha hadaya min Allah, kwamba mitihani yote ile kwamba ni zawadi ambayo Allah amekutakia wewe, Allah amekupendelea, amewanyima wengi, lakini Allah akakupa wewe. Kwa nini? Tadhakkar daiman, kumbuka siku zote kila unapopata mitihani, anna Allah azza wa jalla yuhibbuk, kwamba Allah anakupenda, Allah anakupenda. Lihadha yabtalik, kutokana na mapenzi ya Allah kwako ndiyo maana anakupa mitihani. Liutahirak, ili Allah akutakase kutokana na yale madhambi, mitihani ambao wewe ulikuwa unaishi katika ardhi, pengine kuna makosa ambayo ulikuwa nayo. Binadamu huwezi kuishi kama malaika katika mgongo wa ardhi. Kuna madhambi ambayo umeyapata ima kwa kuyakusudia na yale ambayo pengine hujayakusudia kibinadamu. Kwa Allah anavyokupa mitihani na wewe ukaona kwamba hii mitihani majaribio Allah amekupa, kumbuka kwamba Allah anakupenda, ili lengo Allah akutoharishe min dhunubik, kutokana na madhambi yako, waliyuqaribuka minhu, na Allah akusogeze kwake, kwa sababu madhambi Allah akikutoharisha nayo ukawa msafi, bila shaka utakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, sifa kubwa ya Muislamu ili afanikiwe katika maisha yake, anatakiwa awe mwenye kusubiri, na ndiyo sifa ya mu'min. Siku zote sifa ya mu'min, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Suhaib inda Tirmidhi rahmatullah alayhi, Mtume anataja sifa ya mu'mini wa kweli, akasema ajaba al-amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa al-mu'min. Ajabu iliyoje ya jambo la Muislamu wa kweli mu'min. Maana kuna tofauti kati ya Muislamu na mu'min na muhsin. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajabu iliyoje ya jambo la mu'min wa kweli, kwa sababu inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa almu'min. Ajabu iliyoje ya jambo la Muislamu mu'min wa kweli, hakika kila jambo lake kwake yeye ni kheri tupu. In asabatu sarra shakara fakana khairan lah, akipata kila aina ya neema ya utulivu wa nafsi yake humshukuru sana Mola wake, na inakuwa kwake yeye ni kheri. Wa in asabatu dharra, akipata madhara, mitihani, sabara, anamshukuru Mola wake, lakini wakati anakuwa na subra. Walaysa dhaka li ahadin illa almu'min, sifa hii hana yote isipokuwa mu'min, ambaye akipata kheri anamshukuru Allah, akipata mitihani anakuwa na subra. Wako wangapi ambao miongoni mwetu wanapopata kila aina ya mitihani wanakosa subra, inakuwa sababu ya wao kuangamia duniani na siku ya Kiyama. Wako wangapi? Wako wangapi tunawajua, pengine katika macho yetu tumediriki kuwa nao, kuishi nao, pengine Allah amemneemesha kila aina ya neema. Lakini ndugu zangu katika imani, wanaopata aina ya mitihani fulani, unamuona mtu tayari maskini anakosa subra, pengine anakwenda katika mambo ambayo Allah hayaridhii, Allah anakasirika nayo, anaghadhibika nayo. Pengine mtu alikuwa na istiqama katika dini yake, lakini anapopata changamoto katika maisha yake, Allah asipomjalia subra na yeye asipoitafuta subra, unamwona tayari ametoka katika taa.
Ndio Allah anavyotuelezea ndani ya Qur'an, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Pengine mtu alikuwa mashallah mwenye dini yake, istikama yake, lakini anapata mtihani, anakosa subra, anakwenda tayari katika njia ambazo kumkufuru Allah. Allah tukinge na hilo.